Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nyaraka mpya zijulikanazo kama nyaraka za Paradiso zimeonyesha jinsi watu wenye mamlaka na fedha wanavyowekeza kisiri mamilioni ya fedha katika maeneo yenye kodi ndogo. Shauri la kupinga uchaguzi wa marudio ya urais wa Kenya lafikishwa katika mahakama kuu. Tutatembelea mgahawa huu nchini Tanzania ambapo wahudumu wake wote ni viziwi.
Na katika michezo, Rwanda yapiga hatua kubwa kuelekea kufuzu kushiriki fainali za CHAN. Amavubi walipata ushindi wa ugenini na bao 3-2 dhidi ya Ethiopia na wanatazamia kukamilisha kazi Jumamosi ijayo mjini Kigali.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Tunaanza na habari ya ufichuaji mkubwa wa uwekezaji wa siri unaofanywa na watu mahali kunapolipwa kodi ndogo, ambao umefichua mambo yanayohusu kodi za matajiri na watu wenye madaraka duniani kote. Maelezo kamili yamo kwenye mamilioni ya makaratasi au nyaraka kutoka shirika moja la sheria lililobobea katika mipango ya kodi ya watu binafsi na ya makampuni katika nchi wanakolipa kodi ndogo duniani kote. Nyaraka hizo zimepewa jina la Paradise Papers. Zilipatikana na gazeti la Kijerumani la Süddeutsche Zeitung na kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la waandishi wapelelezi wa habari, ikiwa ni pamoja na kipindi cha Panorama cha BBC.
Bermuda, kisiwa, lakini pia kimojawapo cha visiwa vilivyoko kaskazini mwa bahari ya Atlantic na maeneo mengine duniani kote wanakolipa kodi ndogo, mahali ambako kuna usiri na kusikuwepo kabisa au kuna viwango vya chini vya kodi. Bermuda kuna kampuni mojawapo mashuhuri duniani ya sheria, Appleby. Nyaraka milioni 7 zimefichuliwa na kipindi cha BBC Panorama kimefanya utafiti kwa siri.
Lazima tuwe waangalifu sana wakati wa awamu hii ya upelelezi kwa sababu Appleby hawajui tuna data zao.
Na data hizo waandishi wa habari wamekuwa wakizimwaga kwa mwaka mzima, zimefichua shughuli za siri za fedha za matajiri na wenye madaraka. Miongoni mwao ni chaguo la Donald Trump la waziri wa biashara wa Marekani kuwa Wilbur Ross. BBC imeziona nyaraka zinazoonyesha waziri wa biashara wa Marekani anakitega uchumi katika kampuni hii ya meli Navigator Holdings inayosafirisha mafuta na gesi kwa ajili ya kampuni moja ya nishati ya Kirusi iitwayo Sibur. Miongoni mwa wadau wa Sibur kuna tajiri mmoja wa Kirusi, Gennady Timchenko, rafiki mkubwa wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Bwana Timchenko amewekewa vikwazo na Marekani.
You don't want to get known as somebody who plays or walks right up to the line of sanctioned individuals.
Hutaki kujulikana kama mtu anayeshirikiana kwa siri au kukabiliana na watu binafsi waliowekewa vikwazo.
If you know anything about the Russians, it's that under the current system, it's easy to get dirty.
Kama unajua chochote kuhusu Warusi ni kuwa chini ya mfumo wa sasa ni rahisi kukashifika. Usifike huko bwana, usiende huko.
Don't go there, man.
Mwezi Januari, Wilbur Ross aliwaeleza wajumbe wa baraza la Senate alivunja fungamano na makampuni ambayo yangelihatarisha jukumu lake jipya katika serikali ya Marekani.
Mr. Ross's experience turnaround businesses should help him anticipate and navigate the courtrooms like FirstNet, the independent authority charged.
Your service.
Huduma yako matokeo yake yamekuwa umejinyima mamilioni ya sarafu ya dola. Ulifanya hivyo kuepuka mifarakano yoyote ile ya maslahi. Kweli?
Hiyo ni kweli bwana.
Lakini hiyo haielekei kuwa ndivyo.
I'm astonished.
Nimeshangazwa na kuogopeshwa kwa sababu nafikiri kamati yetu ilipotoshwa, Wamarekani wamepotoshwa. Tutatengeneza mkakati wa kuendelea mbele kwa sababu ya habari hii mpya ya kushangaza. Aina hii ya ripoti ni bomu kweli.
Bwana Ross alieleza BBC hakuna fedha alizozidhibiti kuwahi kumiliki wingi wa hisa za kampuni ya Navigator na kwamba hakukutana kamwe na Gennady Timchenko au wadau wengine wakubwa wa Sibur kama vile mkwe wa Vladimir Putin, Kirill Shamalov. Lakini pengine jina kubwa kuliko yote lililogunduliwa katika nyaraka zilizofichuliwa ni lile la mfalme wa Uingereza, Malkia Elizabeth.
Vitega uchumi vya malkia vinashughulikiwa na mkoba wake binafsi, the Duchy of Lancaster, na nyaraka zinaonyesha pauni milioni 10 ziliwekezwa kwenye mifuko ya siri ya fedha na dola milioni 7.5 katika mfuko mmoja katika visiwa vya Cayman. Ni halali kabisa na hakuna pendekezo kuwa mfalme anakwepa kodi. Lakini fedha taslimu za mfalme kweli ziwekwe nje mahala pa masharti laini, kodi ya chini na penye usiri?
If the money has been invested in
Kama fedha zingewekezwa kunakolipwa kodi ndogo, ningefikiri ingekuwa aibu kwa malkia na familia ya kifalme. Tunatarajia viwango vya juu kwa malkia kuhusu wapi vitega uchumi vinawekwa.
Mkoba wa kifalme ulieleza BBC, vitega uchumi vyetu vyote vinakaguliwa na ni vya halali. Haya ni mafichuo tu ya kwanza ya nyaraka hizo za Paradise. Kuna mengi yajayo kutoka mfichuo huu wa kustaajabisha. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka kusoma kwa kina kabisa habari hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Nyaraka hizo za Paradiso katika tovuti yetu bbcswahili.com. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi aliyeondolewa wa Catalan Carles Puigdemont ameishutumu serikali ya Uhispania kwa mashambulio ya kikatili kupitia mahakama. Ameonya kuwa hatua yao itakuwa na athari mbaya kwao. Kiongozi huyo aliandika katika gazeti moja la Uingereza la Guardian akisema kuwa utawala wake umeharamishwa kwa kutekeleza ahadi alizotoa wakati wa uchaguzi wa mwaka 2015. Mkuu wa polisi wa Texas amesema kuwa mwanajeshi mmoja wa zamani wa Marekani aliyewapiga risasi na kuwaua watu 26 kanisani, Kevin Kelly, alijiua baada ya kufyatuliana risasi na wakazi. Mmoja wa watu waliomfukuza mshambuliaji huyo, Johnny Langedorf, ameelezea kilichotokea wakati wa kumkimbiza. Alimuona mshambuliaji huyo akiwa amevaa mavazi meusi na kufyatua risasi nje ya kanisa. Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe amemfuta kazi naibu wake Emmerson Mnangagwa kwa utovu wa nidhamu. Bwana Mnangagwa alikuwa anatazamiwa wakati mmoja kuwa mrithi wa Rais Mugabe. Kufutwa kazi kwake sasa kunamfungulia njia mke wa Mugabe, Grace, kuteuliwa badala yake. Grace Mugabe pia anatazamiwa kuwa mrithi wa mume wake aliye na miaka 93. Na mkumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Nyaraka za fedha zinazojulikana kama Paradise Papers zimefichua jinsi watu wenye ushawishi na matajiri huwekeza kwa siri kiasi kikubwa cha fedha katika maeneo yanayotoza kodi ya kiwango cha chini. Na shauri la kupinga uchaguzi wa urais wa Rais Uhuru Kenyatta limefikishwa katika Mahakama Kuu ya Kenya. Matokeo ya uchaguzi wa urais wa kwanza yalifutiliwa mbali na mahakama ya juu ikisema haukuwa wa haki. Raia yeyote au chama cha kisiasa kinaweza kuwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi nchini Kenya. Kesi mpya sasa imewasilishwa na mfanyabiashara na mbunge wa zamani Harun Mwau ambaye aliwekewa vikwazo na Marekani mwaka 2011 kwa kutuhumiwa kuhusika na biashara ya dawa za kulevya. Kujadili matokeo hayo tunaungana sasa na wakili Joy Mdivo kutoka Nairobi. Karibu sana Joy. Hili shauri au hii kesi iliyofunguliwa ina ugumu au wepesi kiasi gani kuweza kwenda mbele ukizingatia kuna sheria mpya iliyopitishwa hivi karibuni na bunge na Rais Uhuru Kenyatta kimsingi kuiacha ipite?
Asante sana Salim. Mwanzo kabisa, hoja iliyowasilishwa na Harun Mwau itazingatiwa kutumia sheria ya zamani, si sheria iliyopita juzi juzi, kwa sababu vitu ambavyo anawashiria ni vitu ambavyo vilitendeka katika msimu wa zamani wa sheria. Kwa hivyo mfumo huu mpya uliopitishwa na bunge juzi halitakuwa la maana sana katika kesi hii tulionayo sasa.
Lakini shauri lenyewe limepitishwa baada ya sheria kupita, sio?
La pili, naam, lakini inazingatia vitendo ambavyo vilitendeka hapo awali. Kwa hivyo vilitendeka kama mfumo ule wa zamani ndio ulioko. Kwa hivyo mahakama itaangalia sheria zilizoko wakati ule badala ya kutumia hizi sheria mpya ambazo zimepitishwa.
Naam. Kwa hiyo maana yake pia yale mashauri au kesi zilizowasilishwa kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais, kwa mathalan lile shauri lililowasilishwa na Wakenya watatu ambalo majaji walishindwa kulisikiliza kwa sababu quorum haikutimia, pia ile itaswihi katika haitaathiriwa na sheria hii mpya, sio?
Naam. Sawa kabisa. Kwa hivyo sasa kama tuseme kuna jambo ambalo limetendeka leo, alafu watu kama tuseme Kitutu Chache wanaenda kufanya uchaguzi wao. Kukitokea petition kutoka kwa huo uchaguzi, itazingatiwa sasa kutoka kwa hizi sheria mpya ambazo zimepitishwa. Lakini hili la uchaguzi wa rais litendeka katika mfumo wa zamani. Kwa hivyo watatumia hizo sheria za zamani.
Kwa hiyo maana yake kama Mahakama Kuu itasikiliza, kuna uwezekano Kenya ikaenda kwenye uchaguzi mwingine tena wa urais.
Kama mahakama itasikiza alivyoomba Harun Mwau na wakubaliane naye, wanaweza kusema kwamba uchaguzi uregelewe tena, wanaweza kusema kwamba pengine kutakuwa na njia nyingine, tuseme tuhesabu kura upya, au pengine wanaweza kutoa jinsi nyingine kama vile tuliona Jaji Odunga alifanya hapo awali, aseme kwamba kulikuwa na shida, lakini kwa sababu kuna milioni 40 ya Wakenya ambao wanasubiri sana kuendelea na maisha yao, tutawaonya waliohusika wabadili nia hapo siku zijazo. Kwa hivyo kuna njia kadha wa kadha ambazo sheria inaweza kuchukua mkondo ambao si lazima turudi kwa uchaguzi, lakini ndio uwezekano upo.
Kwa hiyo Mahakama Kuu ikisema kwamba bana, kweli kulikuwa na mapungufu, uchaguzi unaweza kurudiwa. Kwa hivi sasa tunavyozungumza, Uhuru Kenyatta anaweza kuapishwa kwa rais na mambo yakaendelea kama kawaida, au itabidi wasubiri hii kesi kwanza?
Kwa mujibu wa sheria, kukiwasilishwa hoja lazima wampewa siku 7 ili wafanye kubadilisha makaratasi, alafu kesi lazima isikizwe na ikatwe ndani ya muda wa siku 14. Hadi kesi iamuliwe, hakutakuwa na mipango ya kumwapisha rais, ama mipango itakuwa inaendelea kimya kimya tuseme. Lakini baada ya siku 14, yani kuanzia sasa siku ya kuwasilishwa kesi, basi tutajua kama kweli tunaendelea na kuapishwa ama kama tutarudi kwa uchaguzi. Lakini lazima pia niongezee kwamba kuna mswada mwingine ambao pia umewasilishwa dhidi ya upinzani, ikisema kwamba pia wao walichangia katika ghasia za uchaguzi na pia wao wana shauku, na kwa hivyo kuna upande wa NASA umpelekwa mahakamani na upande wa Jubilee pia umpelekwa mahakamani. Kwa hivyo kesi ina takriban kesi 4 zinatakana zisikizwe katika hizi siku 14.
Joy Mdivo, asante sana. Naona safari ya kidemokrasia ya Kenya bado ni ndefu kidogo kutokana na kesi hizi zinavyowasilishwa mahakamani. Asante sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi.
Nakwambia njia panda. Karibu, nashukuru pia.
Naam, tukiendelea na habari nyingine, Rais Donald Trump atawasili nchini Korea Kusini kesho, ikiwa ni hatua yake ya mwisho na pengine ngumu zaidi katika ziara yake ya bara Asia. Inatarajiwa kuwa ajenda kuu ya mazungumzo yake itakuwa majaribio ya makombora ya nyuklia yanayofanywa na Korea Kaskazini, ambayo rais huyo wa Marekani ameazimia kuyaangamiza. Rais Trump na mwenzake wa Korea Kusini Moon Jae-in watajaribu kuonesha umoja katika ziara hii, japo tayari wapo wanaotilia shaka mikakati ya Trump katika ziara yake. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Nguvu ya kijeshi ya Marekani karibu na mpaka wa Korea. Manuari ya Marekani ya SS Ronald Reagan pamoja na zingine 7 ilitia nanga katika bandari ya Busan nchini Korea Kusini kumtangulia Rais Donald Trump. Kwa muda wa siku 10, manuari hii imetumika katika mazoezi ya pamoja ya Korea Kusini na Marekani. Huu ni uswahiba ulioanza wakati wa vita vya Korea, na miongo 6 baadaye bado ushirikiano wao ni muhimu kutokana na taharuki iliyozidi na Korea Kaskazini.
My brother.
Anadai ndugu, lakini hakika ni kuwa mmoja wao ni mkuu wa mwingine. Hivi ni vitisho vya punde zaidi katika vingi tu ambavyo pande hizi zimekuwa zikirushiana tangu Korea Kaskazini iendeleze majaribio yake ya makombora ya nyuklia.
The United
Sisi wa Marekani tuna nguvu nyingi sana na pia tuna subra, lakini tukisukumwa na kulazimika kujilinda au kuwalinda washirika wetu, hatutakuwa na budi ila kuangamiza kabisa Korea Kaskazini.
North Korea.
Tamko hili lilimkasirisha Rais Kim Jong-un ambaye alimtukana Donald Trump kuwa bwege.
Utawala wake unaishutumu Marekani kutafuta vita.
Some of President Trump's remarks
Ni kweli baadhi ya matamshi ya Trump hayasaidii kamwe. Mimi ningependekeza atumie lugha laini kidogo na pia maneno yake yaambatane na matendo yake.
between words and actions.
Na wafanyabiashara wa Korea Kusini pia wanafuatilia kwa makini ziara hii ya Trump. Wanauza bidhaa mbalimbali vikiwemo vifaa vya kutengenezea magari takriban milioni 10 nchini Marekani. Lakini Trump ametishia kufuta mkataba wa Marekani na Korea Kusini wa mauzo akidai kwamba hauna usawa. Wadadisi wanaonya kwamba hatua hiyo huenda ikamtumbukia nyongo hapa, na wakazi wanaohofia kuwa vitendo vyake huenda vikawahatarishia maisha yao kwa kuendeleza chuki na Korea Kaskazini. Dayo Yusuf, BBC.
Na muda si mrefu kutoka sasa BMW atakuwa hapa na taarifa za michezo pamoja na nyingine ni kuwa baada ya Arsenal kufungwa 3-1 na City siku ya Jumapili, Arsene Wenger profesa, unamwona hapo anaelekeza lawama zake zote kwa mwamuzi. BM atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Twende kwake Beryl Wambani, BM, karibu sana.
Asante sana Salim. Rwanda imejiwekea matumaini makubwa ya kufuzu kushiriki fainali za mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaoshiriki ligi za nyumbani yatakayofanyika nchini Morocco mwakani. Ni baada ya kuifunga Ethiopia bao 3-2 mechi ya mkondo wa kwanza mjini Addis Ababa hapo jana. Kabla ya mechi hiyo, kocha msaidizi wa Amavubi alikuwa ameiambia BBC lengo lao lilikuwa kupata ushindi ugenini mechi ya mkondo wa kwanza ili kurahisisha kazi ya kufuzu mechi ya marudiano itakapochezwa mjini Kigali Jumapili ijayo. Rwanda na Ethiopia ziliteuliwa na CAF kuchuana mikondo miwili ili mshindi apate fursa hiyo ya kushiriki fainali za CHAN, kuchukua nafasi ya Misri ambao walijiondoa. Slaven Bilic amefutwa kazi kama meneja wa klabu ya West Ham huku timu hiyo ikibakia eneo hatari la kushushwa daraja kwenye ligi kuu ya England. Mchezo wa mwisho chini ya Bilic ilikuwa Jumamosi ambapo West Ham walifungwa bao 4-1 na Liverpool mjini London. Klabu hiyo imesema iliona ipo haja ya kufanya mabadiliko na kusonga mbele kwa malengo ya mafanikio. Inafikiriwa meneja wa zamani wa Everton na Manchester United David Moyes huenda akapokea mikoba ya Bilic kuwa meneja wa West Ham. Baada ya Arsenal kufungwa bao 3-1 na Manchester City hapo jana Jumapili, meneja wa Arsenal Arsene Wenger amelalamika kuwa viwango vya marefa vinazidi kudidimia katika ligi hiyo. Wenger anadai mshambuliaji Raheem Sterling alijirusha ili timu yake Manchester City ipate penalti iliyowapa goli la pili na kwamba goli la tatu la City nalo pia lilikuwa la kuotea.
I don't want to take anything away from their quality, but it happened at a moment where we were less.
Sitaki kuondoa chochote kutoka mchezo mzuri ulioonyeshwa, lakini ilitokea wakati ambapo tulikuwa tunafanya vizuri.
We were winning the game at 2-1, and it killed the game.
Tukio hilo liliua mchezo. Ni mara ya pili sisi kuja hapa na kufungwa magoli ya kuotea. Mwaka jana tulifungwa mawili na mwaka huu tumefungwa moja tena.
And it's the second year we come here, we get two offside goals last year, and we get one again this year.
Mkenya Mary Keitany anayeshikilia rekodi ya dunia mbio za marathon kwa wanawake alishindwa radha katika jaribio lake la kutaka kuchukua ubingwa wa mbio za marathon za mjini New York kwa mara ya 4 mtawalia. Alipitwa na akashindwa na Marekani Shalane Flanagan aliyeweka historia ya kuwa Marekani wa kwanza kushinda mbio hizo za New York Marathon katika kipindi cha miaka 40. Aliweka kasi zikiwa zimebakia kilomita 6 na kumpita Keitany pamoja na Muethiopia Mamitu Daska, akamaliza mshindi kwa muda wa saa 2 dakika 26 na sekunde 53. Mara ya mwisho Marekani kushinda mbio hizo ilikuwa mwaka 77. Keitany alimaliza wa pili mbio hizo za New York kwa muda wa saa 2 dakika 28 na sekunde 8. Upande wa wanaume mshindi alikuwa Mkenya Geoffrey Kamworor aliyemaliza mbio hizo kwa muda wa saa 2 dakika 10 na sekunde 53. Na hiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kushinda mojawapo ya marathon za miji mikuu duniani. Alikuwa amepambana vikali na Mkenya mwenzake Wilson Kipsang aliyemaliza wa pili. Kipsang alikuwa mshindi wa mbio hizo mwaka 2014. Ni hayo tu katika michezo Salim, na kwa niaba ya timu nzima ya Dira ya Dunia tunakutakia heri ya siku ya kuzaliwa.
Asante sana. Asante sana BMW. Asante sana timu ya Swahili. Naam, si kawaida kuingia hotelini au kwenye mgahawa ukahudumiwa na mtu ambaye huenda msielewane kwa haraka kutokana na lugha zenu kuwa tofauti. Nchini Tanzania, 10% ya watu ni walemavu. Unyanyapaa na kukosekana kwa fursa wakati mwingine humaanisha kuwa watu viziwi nchini humo wanapata shida kupata kazi. Mwandishi wetu Esther Namuhisa ametembelea moja ya migahawa mkoani Iringa ambao wafanyakazi wake wote ni viziwi.
Katika mgahawa mdogo uliojificha mbali nyanda za juu nchini Tanzania, unahitaji kujua lugha ya ishara kuagiza chakula, kwa sababu wafanyakazi wote hapa ni viziwi na hawazungumzi. 10% ya Watanzania wana ulemavu na mara nyingi hawapewi ajira.
Kabla sijaja kuanza kazi hapa, sikuwa na marafiki na nilikuwa nafanya kazi kwenye bustani. Mshahara ulikuwa mdogo. Kila kazi niliyokuwa napata, kila nilipokwenda kutafuta kazi, waajiri walikataa kuniajiri kwa sababu mimi ni kiziwi. Lakini sasa nina marafiki wengi na simtegemei mtu yoyote.
Katika migahawa, wahudumu wanaweza kuwahudumia wateja pale ambapo wanaweza kuwasiliana, kitu ambacho kimezoeleka hivyo. Wakati Neema Craft, wahudumu wake wote ni walemavu ambao hawasikii wala kuzungumza, na kazi inaendelea kama kawaida. Tayari mgahawa huu umeanza kubadili mitazamo kwa watu wenye ulemavu kwenye jamii.
Unapokuwa unawasiliana naye, ana kuangalia sana machoni na anaangalia maelekezo ambayo unamwelekeza. Kwa hiyo mimi binafsi sijawahi kukutana na kitu kama hicho kwamba umeagiza kitu kingine ukaletewa kitu kingine.
Mgahawa huu ambao ulianzishwa na shirika la kiraia la Neema Craft unalenga kutengeneza fursa zaidi za ajira kwa watu wenye ulemavu. Na sasa matumaini ni kwamba wateja wengi zaidi watajifunza lugha ya ishara ili kupata huduma katika mgahawa kama huu. Esther Namuhisa, BBC, Iringa.
Mingi sana kuhusiana na taarifa hiyo. Na James Kirui Koskei wa Kenya umeniandikia hapa, unasema nawapongeza sana wenye mgahawa huo nchini Tanzania kwa kuajiri walemavu hao. Anasema kwa kweli ni shida sana kwa mlemavu kupata ajira. Prosper Charles anasema safi sana ajira kwa watu maalum, tena mwenye mgahawa anatakiwa asilipe kodi yoyote kwani anasaidia kundi maalum. Na Johnson Dan Chilongola anasema ulemavu hauwezi kumfanya mtu akakosa kabisa hata kazi ya kufanya japo kupata chochote cha kupeleka kinywani, ila tu inategemea na ulemavu aliokuwa nao na kazi yenyewe. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na tunaweza kuwasiliana kupitia Twitter kama kawaida. Na hatimaye nchini Norway yamefanyika mashindano ya ukataji magogo, sio gogo unalofikiria. Michuano hii hususisha sana kukata magogo kwa kutumia misumeno ya umeme na hata kutumia shoka. Washiriki kutoka duniani kote wamepambana vikali hapa kusaka mtu mwenye kasi zaidi ya kupasua mbao. Mshindi katika mashindano haya ametoka nchini New Zealand. Tapeleka kijijini wakapasue kuni. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Asante sana kwa kuungana nasi. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema. Alamsiki.
Alamsiki.